Ilitokea pia rubani mmoja anaitwa Muriithi. Alikuwa anaendesha ndege KQ Boeing 737 kutoka Harare, Zimbabwe kwenda Nairobi, Kenya. Na hiyo ilikuwa ni mwaka 2011. Wakati huo nilikuwa nafundisha KCA University Kenya. Kwa hiyo niliweza kufuatilia vizuri sana ile story. Kwa kifupi ni kwamba aliporuka akapigiwa simu kutoka kwenye control tower. Kuna kitu kimedondoka. Captain Muriithi. Ah, ni nini? Akaambiwa hatujui, lakini ngoja tukakiokote. Walipokwenda kuokota akamwambia bana, ni tairi ya ndege. Du, hapo mko hewani. Ndege ilikuwa na crew 6, abiria 96, jumla roho 102. Akauliza sasa, jamani, hiyo tairi ni la nyuma au la mbele? Ni la ndani au la nje? Maana ndege ina matairi mawili eh? Sema ndugu yangu, yote yamefanana. We can't tell which type of a landing gear is this. Fikiria kama wewe ndio Captain Muriithi, hali imetokea hivyo. Strategically, what do you do? Interestingly, Muriithi alichoamua kufanya ni kumshirikisha first officer Ndinya, Engineer Ndinya. Bwana, kuna hili limetokea. Yalikuwepo maswali matatu makubwa. Moja, je, tuwaambie air hostess au tukae kimya? Abiria wajulishwe au wasiambiwe? Swali la tatu, turudi kutua Harare au tukatue Nairobi? Strategic questions, na inaitwa split second decision. You have to decide very fast, accurately. First officer akamwambia, sasa bwana, hii lazima tuhakikishe kwamba pasa ni yule kiongozi wa air hostess, lazima ajue. Wakamuita. Sasa sikiliza bwana, tairi moja hapa halipo, hatujui kama ni la ndani au la nje, hatujui kama ni la mbele au la nyuma. So what do you do? Waite air hostess waambie, lakini abiria wasijue. Wale air hostess sita wakaelewa somo. Kwa hiyo abiria mmekaa kama hii ndio ndege sasa, mnahudumiwa chai na nini, tairi halipo kule. Pilot anajua, first officer anajua, na pasa anajua. Sihudumia kabisa, unataka nini na nini, Bwana asifiwe na kadhalika. Na kule juu unajua unakuwa karibu na mbinguni. Kwa hiyo likitokea la kutokea unapitiliza. But what I like most about Captain Muriithi, alitulia. Kijana wa miaka 38 kama nakumbuka vizuri. Alitulia na akaweka plan nzuri sana. Anaelezea, anakuwa interview sasa na KBC, Kenya Broadcasting Corporation. Akaambiwa, lakini bwana wewe hivi ulijisikiaje mara ulipoambiwa hivyo? Sema cha kwanza nilitulia, lakini nikaanza kufikiria kwamba haya maswali matatu strategic questions tunafanyaje? Akaambiwa, kwa nini, vipi ulimkumbuka mkeo? Sema kwa kweli mke wangu na watoto niliwakumbuka mwishoni kabisa. I was more concerned about 101 souls with me. They depend on me than the three people who are seated in Nairobi. Kwa baadaye ndio nilimkumbuka Nancy na watoto wangu. So one aliamua kwamba wakatue Nairobi. Akaulizwa, kwa nini uliamua kutua Nairobi? Muriithi akasema sababu zipo. Moja kabisa ya msingi, I will get more time to strategize my landing. Perfect, si ndio? Number two, I will burn more fuel so that the aircraft iwe nyepesi kidogo, eh? Unakuwa umeunguza mafuta mengi zaidi. The third one was very emotional and touching. Sema lakini nikasema ikitokea kwamba Mungu ameamua kwamba wote 102 tufe, tukafie kwenye udongo wa Kenya na sio ugenini. That was very touching. Very touching. Mpigieni makofi. Akasema we don't like to give President Kenyatta extra cost of transporting the dead bodies. I thought we better die on the soil of Kenya. What happened? Wakatengeneza a landing mission. Naikun ndiye alikuwa DG wa KQ by then. Kwa hiyo wakapewa taarifa, wakakaa wakachora strategy how they are going to set it. Unapofika airport huwa kuna control tower.
So the plan was waje washuke kabisa ili physically wa establish kama ni tairi la mbele au la nyuma na ni la ndani au la nje. It happened. Kwa waliofika karibia na Jomo Kenyatta International Airport wakasema, "Ladies and gentlemen, we are about to land, but we shall take a bit of time before landing." Kwa hiyo ndege ikashuka pale, jamaa wakaestablish, okay, ni tairi la nyuma kushoto la ndani. That was very lucky. Aeronautic engineers au pilots ambao wanafahamu wanajua namna ya kutilt ile ndege ili uzito uende ule upande ambao matairi yote yapo. Muriithi did that. Alivyotua akasimama akatangaza, "Ladies and gentlemen, we thank God that we have landed. We have crash landed with one tire missing, but you are all safe." Kina mama wawili wakazimia pale pale. Wakaenda kulazwa hospitalini. Lakini what do we learn? Ni kutulia. Unapopitia katika mazingira magumu, Mungu anaweza kuruhusu, lakini atakupa mlango wa kutokea. Na unapotulia kusubiri wakati wa Bwana, utafika. Na wakati wa Bwana sio wakati wako. Yawezekana huna mtoto, sema Bwana mimi bora nijinyonge. Ukijinyonga unaenda jehanamu. Straight ndio ticket. Tulia, upo wakati wa Bwana. Inaonekana huna kazi. Sasa Mungu na yeye mimi miaka yote. Tulia. Utakuja wakati wa Bwana unapata kazi, maburungutu makubwa, unasahau yale yote yaliyopita. I'm just trying to emphasize kwamba kwa kweli tunapopata changamoto tutulie. Tulia kabisa. Hebu mpe Mungu nafasi, kwa sababu kwa wakati wa Bwana mambo yanaweza kuwa tofauti kabisa. Lakini pia teamwork is necessary ili tuweze kutumia vizuri. Tunaweza kutoka tu kwenye link bana, tuende kwenye slides. Tips for strategic leaders. One, you need a strong base of children in the community. Children. Mwanzo niliwaambia, kanisa lolote likitaka kuendelea au taasisi yote ya kidini, hata wenzetu kule BAKWATA, investment kwenye madrasa is so high, kubwa. Na juzi mmeona mashindano mazito kabisa, watu wanatoka nchi mbalimbali. Sisi tukisema tu tuchange kwa ajili ya idara yetu ya watoto, sasa naye mchungaji sijui nini. Ile ni muhimu sana watoto. Mimi naomba hilo, na nashukuru sana askofu wetu anajali hilo sana. Toka tukiwa Mwembe Songwe, idara ya watoto pale ilikuwa very strong. You need a strong base of youth. Wale watoto ndio wanakuja kuwa vijana. So ukiwa na vijana strong, kanisa lipo kule mbele. Utakuwa na watu ambao watatetea imani, watatetea kanisa, watatetea nchi. Be angry strategically. Lazima uwe na emotional intelligence kubwa. Lazima ujue namna ya kukasirika Kikristo. Lazima ujue namna ya kukasirika kwa nafasi yako kama baba, kama mama, kama kijana, kama kiongozi. Pale mimi ni mtendaji mkuu wa mahakama. Lazima hata kama anakasirika, nakasirika kama mtendaji mkuu wa mahakama. Sio nakasirika kama dereva. Si unanielewa eh? Hatukatazi kukasirika, lakini kasirika kwa nafasi yako na usahau kwamba lazima ukasirike kama Mpentekoste. Tusije tukakushangaa. Na in fact, unapokuwa na hasira ndipo tunapojua hekima yako imekaa kiasi gani. Talk, smile, think, eat and sleep strategically. Mpaka kulala, lala kimkakati, tembea kimkakati, ongea kimkakati. Hata kuota unaota kimkakati, si ndio? Na kulala kimkakati ni kujua kwamba kesho unavaa nguo gani, kesho unafanya nini. Sio unalala hujapasi nguo, umeme umekatika usiku, unaamka asubuhi unashindwa kwenda ibadani, alafu unamsingizia shetani. No. Vitu vingine shetani hahusiki, ni sisi tunashindwa kujipanga. Na hata kuongea lazima uchague na kuchuja maneno. Always engage your brain before you engage your mouth. Extremely important. Watu wengi wamepoteza nafasi zao au heshima zao kwa kauli tu au kukasirika vibaya. Yupo mzee mmoja rafiki yangu sana, bahati mbaya ni marehemu. Yeye alikasirishwa na kijana wa bodaboda, kachoma bastola, kagusa hivi, kampiga, akafia pale pale. Hasira tu. Si mnaweza wengine si mnakumbuka hiyo eh?
Kwa lazima ujue namna ya kukasirika na nani anayekukasirisha. Kuna bwana mmoja wa boda, no, sio bodaboda, samahani, daladala. Hapa Azikiwe Street alikuwa anakata kona hivi, akaja jamaa na Land Cruiser yake akataka kuingia, bodaboda akachomekea. Yule jamaa akamwambia, wewe kijana huna akili kabisa. Yule dereva akamwambia, mzee, umesema ukweli. Hivi unategemea kweli uwe na akili alafu uendeshe daladala? Yule mzee alikosa majibu. Ukishakuwa alivyosema yeye yule analysis yake. Yaani unahitajika usiwe na akili ndio ukubali hii kazi mzee. Hii kazi ni ngumu sana. Kwa hiyo sisi huwa hatuna akili. Yaani ulichosema ndio sahihi. Sasa mtu kama huyo unamfanyaje? Anakukasirisha, unashindwa kulala. Na lazima baba askofu tuwasaidie vijana wetu watambue pia kwamba unapokasirika mara kwa mara unaharibu afya yako. Mimi ni Masai na sisi ndio tuna hasira kuliko watu wote Tanzania. Lakini nilishaacha hiyo biashara ya kukasirika. Nilikasirika sana mwaka 88, 96 na 2002. Basi mpaka nazikumbuka, zilikuwa kali kabisa. Ila nilibaki katika msimamo wa ulokole. But my point is, ni lazima kujua kwamba unapokasirika unaharibu mapigo ya moyo. Okay? Na budget ya mwaka, hii ni mathematical. Budget ya mwaka uliopewa na Mungu ya mapigo ya moyo, andika, ni milioni 37,739,520. Narudia, milioni 37,739,520 ndio budget. Yaani we mama, ndio budget yako hiyo kwa mwaka. My brother, ndio budget yako kwa mwaka. Ukiwa mtu wa kukasirika kasirika, unajikuta huko Novemba 2024 umeanza kula bajeti ya 2025. Mara na pressure, sijui nini, mapigo, ni wewe mwenyewe unajitakia. Kwa lazima mjifunze pia kukasirika kimkakati na kuongea kimkakati na kufanya kila kitu kimkakati. Remember, urgent versus important dimension that is critical. Mind your contribution than your position. You need proper, solid and sound blueprint of your life. Again, Martin Luther King Jr. alizungumzia proper, solid and sound blueprint. Na hii ili uwe nayo inakusaidia kwamba in everything you do usiruhusu mtu yoyote akufanye ujione kwamba wewe sio kitu. Don't allow anybody to make you feel that you are nobody. Lakini pia anasema uwe na commitment na kitu unachokifanya, and everything you do, do it to the best. Lakini akasema you have to keep moving. If you cannot fly, run. If you cannot run, walk. And if you cannot walk, crawl. Crawl ni kutambaa. But by all means, keep moving. Vijana wetu tunatamani always be in motion. Kwa namna yoyote hakikisha kuna kitu nakifanya, mambo yanatokea. Conclusion. Baba Askofu na viongozi wengine, kwa kumalizia, ningependa tu kusema kwamba watu wenye fikra kubwa wanahitajika katika uongozi. Kwa mantiki hiyo, lazima tujenge mazingira ya kuwafanya viongozi wetu wote wawe na fikra kubwa. Great mind dimension is needed for strategic leadership. Hakuna mbadala. Lakini pia kumbuka kwamba mawasiliano ya kiuongozi and span of control ni ya muhimu sana ili ujue namna ya kuongea kama kiongozi. Managerial communication. Watu wengi wanakwazika na kukwama kwa sababu ya managerial communication. Makanisani tunahitaji sana managerial communication. Waumini wetu wanahitajika kusemeshwa via managerial communication. Mimi najali nasali pale TAG Area D Dodoma. Mchungaji wangu ni Dr. Salum Vangas. Naye huwa anajitahidi sana kufata chemistry ya Baba Askofu. Ni strategist na tunakwenda vizuri. Kwa hiyo natamani na vijana wetu waelewe hilo kwamba managerial communication is necessary. Last but not.